Kitabu cha Kutoka. Bwana Yesu sana. Kitabu cha Kutoka chapter number 1. Chapter number 1. Mstari ule wa 7. Chapter number 1 mstari ule wa 7 tunafanya huo na mwaka huu kwe chonjo kwa sababu sitafanya kama miaka mingine. Mahubiri sitakuwa naweka topic, lakini ujue hii mahubiri ina pesa na kuzaa na kuongezeka. Mwambie jirani yako kuzaa na kuongezeka. Kuzaa baraka, sio kuzaa watoto, kuzaa baraka. Amen. Bible inasema namna gani? Yes.
Lakini wazao wa Israeli waliongezeka sana,
Waliongezeka sana. Soma mpaka namba 10.
wakawa wengi na wenye nguvu mno, wakaenea kila mahali nchini Misri.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi akatokea mfalme mwingine huko Misri ambaye hakumjua Yosefu.
Uh-huh.
Naye akawaambia watu wake, "Tazameni jinsi Waisraeli walivyo wengi na wenye nguvu kuliko sisi.
Yes. Uh-huh.
Ni lazima tutafute hila na kuwapunguza na kuzuia wasiongezeke."
Wachia hapo. Wachia tu hapo. Hiyo nyingine tutamalizia. Biblia inasema kwamba Waisraeli wakaongezeka, lakini uzao wa Israeli waliongezeka sana. Uzao wa Israeli waliongezeka sana wakiwa Misri, kwa nchi ambayo sio yao. Neema ya kuongezeka iliwapata. Haleluya, haleluya. Ninaomba ya kwamba mwaka huu Mungu aachilie roho ya kuongezeka ndani mwako. Hata ni kama mahali ulikuwa unakaa pale, lakini neema ya kuongezeka. Biblia inasema ya kwamba waliongezeka sana. Haleluya. Waliongezeka sana. Walizaliwa watu wa nguvu ndani ya wana wa Israeli. Na kutabiria siku ya leo ya kwamba mwaka huu wa 2023 ni mwaka wa kuongezeka, mwaka wa kuzalisha. Watu wataongezeka, na si kwa udhaifu, ni kwa nguvu tena sana. Hawatazima kuongezeka kwako. Ninasema ya kwamba hata kama utaongezeka, hakuna mtu atazima kuongezeka kwako. Amen. Tena kwamba mfalme akasikia uoga. Mungu akupe neema, roho iingie kwako, roho ya kuongezeka, ushinde maadui zako nguvu. Hakuna mganga ambaye atasimama mbele yako. Wakijaribu kukurushia mishale, uko na nguvu ya kuongezeka. Wakijaribu kumaliza biashara, bado inaongezeka. Wakimaliza ndoa yako, bado inaongezeka. Wakijaribu kukutoa kazini, unapata ingine. Ninatangaza siku ya leo, tarehe ya siku ya leo, ya kwamba kuna watu kwa hii nyumba wanaenda kuongezeka. Pokeeni kuongezeka kimaisha, kuongezeka kindoa, kuongezeka kikazi, kuongezeka. Natangaza kwamba alipoongezeka, yani waliongezeka. Alienda mtu mmoja huko, Yusufu ndiye alienda mmoja, nyumba ya Yakobo ikaenda yote. Kupitia kwa hii nyumba ya Yakobo, Biblia inasema kwamba waliongezeka wengi. Utaanza biashara kidogo, lakini hiyo biashara itaongezeka. Ninataka upokee neema ya kwamba chochote utashika kiongezeke, kisipunguke. Ukishika pesa inaongezeka, ukipata 1,000 inaongezeka. Yaani natabiri kwa jina la Yesu ya kwamba kwa mikono yako, mikononi mwako pesa isiwe shida. Naachilia roho ya kuongezeka ndani mwako. Unajua ni roho inaingia, roho ikiingia inazalisha, roho ikiingia inaanza kuzaa, roho ikiingia inaongezeka. Amen. Neema hii neema ya siku ya leo mwaka wa 2023 ni mwaka wa kwenda kuzaa. Utaanza biashara hiyo ndio kuzaa, hiyo biashara itazaa ingine. Utakuwa kazini bado ukifanya kazi unaambiwa tunataka ukuje kazi ingine. Amen. Lakini wazao wa Israeli waliongezeka sana. Kitu nitafanya leo ni kuweka roho ya kuongezeka ndani mwako. Kuna mtu asikii kitu. Nasema kitu.
Mwako. Roho ya kuongezeka ikiingia, utaanza kuongezeka, kuongezeka. Sio mambo ya kunona, sisemi mambo ya unone, lakini nasema baraka. Yaani biashara kidogo unaongezeka, yaani ukifanya kitu unaongezeka. Wengine hii mwaka ninaona watu wakitoka kwa rumu moja wanaenda two bedroom, wanaenda one bedroom. Ninaona watu wakipangisha nyumba kubwa, kwa sababu sasa tumetoka katika miaka ya kung'ang'ana, tunaenda miaka ya kuongezeka. Ujue wakati tutakapokuwa tunaomba, kila mwenye amekuja leo hapa kuna kitu unatoka naye kwa hii nyumba. Amen. Sikiza. Sasa namba 9. Naye akawaambia watu wake, tazameni jinsi Waisraeli walivyo wengi na wenye nguvu kuliko sisi. Ni lazima tutafute ila ya kuwapunguza na kuzuia wasiongezeke, la sivyo kama vita vikitokea watajiunga na adui zetu na kututoa kufanya nini? Kuitoroka nchi yetu. Sasa walianza kuunda njama. Sikia, hata kama utabarikiwa ujue ya kwamba kuna watu bado wanaunda njama. Wakati unaenda kuendelea kuna wivu. Wakati unaenda kwenda kazi ya mwisho mwezi, kuna watu hawatafurahia. Wakati marriage yako inakaa vizuri, kuna watu hawatafurahia. Wakati unaanza maono mapya, kuna watu watafurahia. Lakini Mungu ametupa nguvu ya kukabiliana na hiyo maneno yao ya ila mbaya. Anasema ya kwamba walitengeneza hila. Ila ile kitu ya kusema tunakaa na wewe lakini niko na hila. Amen. Bwana sasa tumeona kwa news ule kijana mipango anayokupangia itafaulu. Mipango ya wewe kufilisika itafaulu. Mipango ya wewe kukufa itafaulu. Unaenda mbali mwaka huu. Mwaka huu ni mwaka wako wa kukataa ukawaida, kusema ya kwamba nataka kuwa mtu ambaye nimebarikiwa. Mwaka huu wa kusema nataka kumtumikia Bwana. Mwaka huu wa kusema sitaki kukaa maisha ya ukawaida. Unaweza kutana nao auwe maono yako. Halo, sijui kama umesikia hiyo point. Unaweza pata mtu kwa maisha yako akusaidie kwa maono ama auwe maono yako. Unaweza kuwa na kwamba wale wakunga ambao walikuwa wanawazalisha walikuwa wanamjua Mungu. Biblia inasema ya kwamba walipoulizwa mbona hamjawaua, wakasema ya kwamba wanawake wa Israeli wako na nguvu sana. Inapenda hapo. Hawa wanawake wako na nguvu, kabla tujafika kuwazalisha wanakuwa wamezaa. Sema nitazaa. Pokea hiyo kazi, pokea mafanikio, pokea kuendelea. Natangaza siku ya leo ya kwamba watu waende waongezeke, uongezeke, uongezeke, pesa ziongezeke, watu wafungie akaunti. Yaani mwaka huu uende ufungue akaunti. Kwa Equity, kwa wapi, kwa Family Bank. Enda ufungue tu, jitayarishe, pesa inakuja, pesa inakuja, pesa inakuja, pesa inakuja, pesa inakuja, pesa inakuja, kuongezeka inakuja. Mikono yako inaenda kushika pesa ambayo hujawahi shika mwaka huu. Nataka watu wa kupokea. Sijaona watu wa kupokea hiyo. Sijaona watu. Nimesema mwaka hii unaenda kushika pesa ambayo hujawahi shika miaka zingine. Mungu anaenda kubariki na fedha ambazo hujawahi shika mwaka mwingine. Kuna vitu vitafanyika, kuna miracle itafanyika kwa maisha yako. Utaitwa na watu kwamba wakaongezeka, wakawa na nguvu mingi walipojaribu kuwapinga. Nasikia hapa sasa ndio uanze kuelewa. Sisi Waisraeli sio kama Wamisri. Wewe huwezi kaa kama mtu hajaokoka. Hauwezi kaa kama mtu hajaokoka. Ujana wako hauwezi kaa kama wasichana wengine. Mama hauwezi kaa kama watu hawajaokoka. Lazima ukuwe tofauti. Ndio unaona kwamba Waisraeli na Wamisri wako tofauti. Hawa wanasema ati hawa, sikia, kumaanisha wa Misri ni wadhaifu, Waarabu. Wengine hawezi kuzaa.
Ikifika siku ya kuzaa hawezi zaa mpaka aende operation. Hata siku ya kuzaa kufanya vitu vikubwa vikubwa. Biashara hiyo yako ndio inaitabiria iende ikuwe kubwa. Hiyo kazi umefanya miaka mingi, Mungu akubadilishie, ubadilishiwe kazi, ubadilishiwe kazi, ubadilishiwe kazi, ubadilishiwe kazi, ubadilishiwe kazi. Kazi ambayo umefanya miaka hiyo, Mungu akubadilishie kazi. Anasemaje?
Kisha mfalme wa Misri akawaambia wakunga wa Misri, Shifra na Pua, ambao waliwahudumia wanawake wa Ibrania,
Naomba Mungu akupe Shifra na Pua, wale wazuri kwa maisha yako, watakaye kuconnect kwa destiny yako, watakaye shika miracle yako, watakaye shikilia maono yako. Akasema nini? Wakasema namna gani?
mnapowahudumia wanawake wa Ibrania wanapojifungua, ikiwa mtoto anayezaliwa ni wa kiume muweni,
Sikia, shetani anajuanga baraka mzuri na baraka ambayo si mzuri. Unaweza achiwa kitu kaende nao ufikiri ni kizuri, kumbe si mzuri. Amen. Hiyo kazi uko nayo unaweza fikiria ni mzuri, kumbe Mungu hataki hiyo, kumbe ni shetani anataka ukae na hiyo.
ikiwa ni wa kike mwacheni aishi.
Sikia, ikiwa ni wa kike mwacheni aishi. Sasa si kike tu. Kuna baraka. Hii wacha, hii haina shida. Hii haina shida. Hata ndoa unaweza achiwa tu. Hii ndoa mnacheka na bwanako ni nini, lakini kuna yenye iko na vita ndio inakaa sana. Amen. Ushawahi kuona kitu wewe? Ile ndoa iko na vita, unaona bibi amebeba gunia ameenda nyumbani, anakaa kidogo anarudi. Lakini ile ndoa inakuwa tu na furaha na furaha na furaha. Siku bibi anaenda arudi.
Lakini kwa kuwa wakunga hao walimcha Mungu,
Wale wakunga wenye waliambiwa waue walikuwa wanamjua Mungu.
hawakufanya kama walivyoamriwa na mfalme wa Misri, bali waliwaacha watoto wa kiume wa Israeli waishi.
Ehe. Sikia, sema sasa, hebu nikuulize kwa sababu sitaki nihubiri tu nikienda, nataka nikuulize swali. Sema sasa tuseme hawa wakunga kama walikuwa hawajui Mungu, si wangeua watoto? Mwaka huu Mungu aconnect na destiny yako. Wale watu utakutana na wao wakuwe destiny, wakusukuma kwa maono, maono ya pesa, maono ya biashara, maono ya kazi, maono ya ndoa, watu wapate kuongezeka. Akasema
Basi mfalme wa Misri akawaita wakunga hao akawauliza, kwa nini mmefanya hivyo?
kwa nini mumefanya hivyo?
Mbona mmewaacha watoto wa kiume waishi?
Yaani mfalme aliona watoto wamezaliwa tu waume. Tena Mungu alisababisha waume wazaliwe. Yaani ile nia alikuwa naye wasichana wazaliwa, hawakuwa wanazaliwa wasichana wengi. Waume ndio wazaliwa wengi. Mwambia
Wanawake wa Ibrania si sawa na wanawake wa Misri.
wakamjibu Farao akamwambia, wanawake wa Ibrania sio sawa na wanawake wa Misri. Hebu sema, fanya hivi mkono wako. Mimi sio sawa na wa Misri. Wewe hata sio sawa na vitu. Hii mwaka naona watu wakibarikiwa, watu wanabarikiwa na vitu katika maisha yao. Amen. Sasa kitu utafanya, kaa chini. Kitu utafanya ni wewe uanze kuwa na mpango. Kuja mahali kama Kigogoro, alienda highway. Biblia inasema kwamba alikuwa highway, alikuwa amekaa highway mahali pale, watu wakitoka huko wanamuona, wakitoka huko wanamuona, wakitoka huko wanamuona, yeye ako pale, huyo wa huko anamuona. Nataka ukuwe na mpango, position. Tafuta nafasi nzuri ya kukaa kama Bartimayo. Yesu akipita akienda Yerusalemu, akapita hapo tu, akapitia hapo tu hapo, akapitia hapo tu, akasikia watu wanapita wengi, akasema leo wamepita wengi na hawajanipatia kitu, mbona kwani wagumu hawa watu? Akauliza ni nani wanapita? Hata mmoja anamwambia, unajua kuna watu waombea hawafichiki siri. Akaambia, ni Yesu mwana wa Daudi anapita. Akasema Yesu mwana wa Daudi. Akakumbuka, si huyu Yesu alimfufua Lazaro? Si huyu Yesu? Si huyu Yesu aliponya viwete? Si huyu? Nguvu, akapata nguvu ya kumuita. Akaanza kuita Yesu, Yesu. Akamwambia, nyamaza, tulikwambia usimuite. Huyu haitwi hivyo. Tutaita.
Baraka zetu hata kama watasema tu hawaitiki hivyo, utashout na kuita baraka yako. Wakajaribu kumzima, wanamwambia huyo haitiki, akaendelea kuita. Napenda watu ambao wako na imani, yaani ile kitu New Generation Hope Church, yaani tuko na imani, tunaenda mbali na hatutazimwa na watu, hatutazimwa na maneno, hatutazimwa na mipango yao. Yaani inaenda mbali, ndoa yako haitazimwa na watu. Alipomuita Yesu, akiendelea kumuita, unajua kuendelea kunataka nguvu. Wewe umemuita Yesu mara ngapi? Mara ngapi umemuita Yesu? Unamuita Yesu kidogo. Yesu, najua niko hapa. Yaani nataka hii mwaka usikuwa wa kawaida. Wale watu wanachelewa kanisani, si mwaka huu waanze kuingia kanisani mapema tu. Oh, najua sasa hii ndio wamemaliza kuimba. Mimi sipendiki maombi. Acha ningojee maombi iishe ndio niende. Sasa unashinda tu kwa nyumba. Na wewe mama mkubwa tu, baba mkubwa tu. Hakuna kitu unafanya. Uliamka tu mapema saa 1, wengine wameamka saa 12:30, hakuna kitu unafanya. Umefungua TV, unaona sasa kule mwenye anahubiri, amen, amen. Na tutazaa hiyo mimba, mimba ya biashara, mimba ya kazi, mimba ya kujenga, mimba ya huduma. Lazima utazaa, lazima utazaa, lazima utazaa, lazima utazaa. Amen. Wametuzoea. Ile mipango utapanga itafanikiwa, ile mambo utasema itafanikiwa. Mami, kuna kuzaa. Si kuzaa. Yesu akaambia Adamu katika Genesis chapter 1 number 28, walipotokezea akamaliza kwa somo, akawaambia endeni mkazaane. Endeni mkazaane. Na mimi nasema endeni mkazaane. Enda ukazae biashara kule nje. Kidogora kukaeko na watu ambaye wameweka biashara, wakikuuliza unaenda kazi yako unasema New Generation Hope Church. Mwingine ako na biashara pale, mwingine ako na duka, mwingine anauza tomato, watu wengi tu wa biashara wako, mwingine anauza manguo, mwingine anafanya kazi. Sasa kanisa ikifika hivyo, tukisema ni wakati tunataka watu wasapoti kanisa, utaona mikono inainuliwa kwa hiari. Oh, mimi natoa 1,000, mimi nitatoa 2,000. Watu wako na pesa. Mwaka huu hatutang'ang'ana, hautang'ang'ana. Na kutabiria uende uongezeke kimapato, hata kimavazi, anything ambayo utataka mwaka huu, enda upokee kwa jina la Yesu. Pokea pesa kwa mikono yako, pokea mali kwa nyumba yako, kwa mikono yako, pokeeni nyumba moja, mjenge nyumba mzuri mzuri. Amen. Na kununua plot, waende wanunue plot watu, waende ununue shamba. Amen. Waliza, unasikia umeona Kumbukumbu la Torati 7 inasema namna gani? Tumalizie hapo. 7:13. Tunamalizia hapo, nataka kwenda kuombea watu.
Kumbukumbu la Torati 13:7 inasema, baadhi ya miungu ya watu wanaoishi karibu nanyi au miungu ya watu waishio mbali tokea ncha moja ya dunia.
Yes. Inasemaje? Chapter 7 number 13. Chapter 7 number 13.
7:13 inasema, atawapenda na kuwabariki,
Yes. Atawapenda na kuwabariki.
nanyi mtaongezeka na kuwa na wazao wengi.
Atafanya nini?
Atawapenda na kuwabariki.
Ambia mwenzako Mungu ananipenda.
Bwana
Hii mwaka Mungu kupendwa ni kitu kizuri. Kupendwa Bwana ni kitu kizuri sana. Mungu anasema nitawapenda na kuwabariki. Musa akawaambia Waisraeli ya kwamba Mungu huyu atawapenda. Unajua kama mtu anataka kukubariki mpaka lazima akuwe anakupenda. Haleluya. Naachilia roho ya kupendwa na Mungu, si na wanadamu. Naachilia roho ya kupendwa na Mungu kwako. Hiyo roho ya kupendwa na Mungu ikiingia kwako, blessings zinakuja, blessings zinakuja. Anasema kwamba nitawapenda, nitawapenda, atawapenda na kuwabariki na mtaongezeka. Leo kwa jina la Yesu, roho ya kupendwa na Mungu. Usipopendwa na Mungu huwezi barikiwa. Ningependa niombe sasa.
atawapenda na kuwabariki, nanyi mtaongezeka na kuwa na wazao wengi.
Yes.
Atayabariki mashamba yenu ili mpate nafaka, divai na mafuta.
Wale ambao wanataka shamba, mtabarikiwa. Mnabarikiwa.
Watu mnaona wamebarikiwa huko pia walizaliwa na wanawake. Wengine walikuwa maskini sana. Wengine walikuwa wametoka maisha ya chini sana. Lakini sasa hivi tunaongea wengine wamebarikiwa. Kuna uwezekano 100% kwa Mungu akubariki mwanadamu. Mungu abarikishi. Mungu akisema anakubariki, hakuna mtu atazuia. Akisema anakupenda, hakuna mtu atatenganisha upendo wako na Mungu. Biblia inasema ya kwamba atawapenda, atawapenda na kuwabariki. Akiwabariki mnaongezeka, mkiongezeka mnapokea baraka, na hizo baraka ni za kudumu, si za kuisha. Pesa zikae kwa mikono zenu zisiishe. Maisha ya kazi, ukipata kazi ni kazi ya kuendelea. Wacha kwa 2022 kule nyuma ya kwamba ukienda kuuliza kazi upate kazi, na isiwe kazi ya kuisha, iwe kazi ya kuendelea, iwe kazi ambayo utapata pesa, watu waanze kupata marupurupu, watu wakifungua biashara ikue. Sikujua kama wewe una nguvu namna hii. Simama tu, kuja tu haraka, kuja haraka. Kuja upokee, kuja upokee, kuja upokee. Tuko na mpango mzuri, mpango wa kuinuliwa, mpango wa kwenda mbele. Iwenda Mungu ametaka leo kuja kwa hii service ndio niweze kukuombea leo. Mambo haijaenda vizuri mwaka iliisha. Mambo imekuwa magumu mwaka iliisha. Umekuwa mtu wa kawaida mwaka iliisha. Watu wengi walikudharau, watu wengi waliona hufai. Kama wewe una nguvu namna hii, sikujua kama wewe Bwana una nguvu namna hii. Sikujua kama wewe una nguvu namna hii Bwana. Sikujua kama wewe Bwana una nguvu namna hii. Sikujua, sikujua kama